Matokeo mabaya kwamba waandishi wa habari wote wa China watalazimika kuondoka nchini Marekani. Gazeti la Global Times linalochapishwa na gazeti la People's Daily, gazeti rasmi la chama cha kikomunisti cha China. Nchi hizo mbili tayari zimechukua hatua za kulipiza kisasi zinazowahusu waandishi wa habari katika miezi ya hivi karibuni, ambapo Marekani inaviangalia vyombo vingi vya habari vya taifa ama chama cha kikomunisti kama balozi za kigeni. Korea Kaskazini inaonekana kupiga hatua katika utengenezaji wa silaha za nyuklia kwa mujibu wa ripoti ya siri ya Umoja wa Mataifa, maelezo ambayo shirika la habari la DPA limethibitishiwa jana. Korea Kaskazini huenda inatengeneza vifaa vidogo vidogo vya nyuklia kuwekwa katika makombora, zimesema duru za kidiplomasia zikinukuu ripoti hiyo. Waraka huu juu ya utii wa vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini unasisitiza kwamba tathmini imefanywa kwa misingi ya taifa kutoka nchi wanachama, kwa misingi ya taarifa kutoka nchi wanachama. Imeelezwa kuwa Korea Kaskazini inaendelea na mpango wake wa kinyuklia, ikiwa ni pamoja na uzalishaji wa madini ya urani yanayorutubishwa pamoja na ujenzi wa kinu cha majaribio. Japan inafanya kumbukumbu ya miaka 75 tangu Marekani ilipofanya shambulio la kwanza duniani la bomu la atomiki katika mji wa Hiroshima na kufuatiwa siku tatu baadaye na bomu la pili na la mwisho katika mji wa Nagasaki, yakiua watu, kuvunja majengo na uwezo wa kivita wa Japan. Kizazi cha mwisho cha walionusurika shambulio hilo kinafanya kazi kuhakikisha ujumbe wao unaendelea kuishi hata baada ya wao. Hibakusha ikiwa na maana watu walionusurika na bomu hilo kwa miongo kadhaa wamekuwa na sauti ya kutaka kuzuiwa kabisa kwa silaha za kinyuklia. Kuna watu wanaokadiriwa kufika 136,700 ambao bado wako hai. Wengi wao walikuwa watoto ama hawajazaliwa katika wakati wa shambulio hilo. Shambulio dhidi ya mji wa Nagasaki liliwaua watu 74,000 na mji wa Hiroshima siku tatu baadaye liliua watu 140,000. Maafisa wameweka amri ya kutotembea usiku katika maeneo mengi ya jimbo la Kashmir linalodhibitiwa na India leo, siku moja kabla ya kumbukumbu ya mwaka wa kwanza tangu uamuzi tata wa India kuondoa utawala wa ndani ya jimbo hilo linalogombaniwa. Shahid Ikbiri, afisa wa serikali ya mtaa, alisema hatua za kiusalama zimewekwa katika mji mkuu wa jimbo la Srinagar kutokana na taarifa juu ya maandamano yanayopangwa na makundi yanayoipinga India katika kumbukumbu ya tarehe 5 Agosti kama siku ya giza. Polisi na wanajeshi walikuwa wakifanya doria katika maeneo mbalimbali ya mji huo na wameingia katika majumba ya watu wakiwaonya kubakia ndani. Majeshi ya serikali yameweka vizuizi vya chuma na nyaya zenye makali barabarani, madaraja na maeneo ya makutano ya barabara. Na waziri wa mambo ya kigeni wa Japan Toshimitsu Motegi atafanya ziara nchini Uingereza wiki hii kwa kile anachosema kitakuwa ni mazungumzo magumu pamoja na waziri wa biashara wa Uingereza Liz Truss kwa matumaini ya kutafuta mwafaka na kukamilisha makubaliano ya kibiashara kati ya nchi hizo mbili baada ya Brexit. Motegi aliwaambia waandishi wa habari leo hii kuwa ni muhimu kuchukua hatua haraka kuunda utaratibu kwa ajili ya biashara na uwekezaji kati ya Japan na Uingereza ambao utachukua nafasi ya ule kati ya Japan na Umoja wa Ulaya unaojulikana kama EPA, kuhakikisha mwendelezo mzuri wa biashara kati ya mataifa hayo, ukimaanisha kuhusu makubaliano ya ushirikiano wa kiuchumi na Umoja wa Ulaya. Nchi hizo mbili zina matumaini ya kupata makubaliano kabla ya kipindi cha mpito cha Uingereza kumalizika, wakati ikijitoa katika Umoja wa Ulaya mwishoni mwa mwaka huu, na kuepuka kuwapo kwa pengo kati ya mahusiano yao ya kibiashara. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi ni Innocent Mashauri.
Subscribe Mwananchi Digital.